Kutana hapa ni siku ya Ijumaa katika kipindi cha Darubini Live, kipindi ambacho tunaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunataka tuzungumze sote pamoja siku ya leo. Nikutakie tu, naendelea kukumbusha ndugu yetu Muislamu kwamba tunakutakia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani Karimu, hasa katika muda huu wa mfungo huu mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii tunakwenda kuzungumzia faida za mwezi huu wa Ramadhani. Mgeni wangu si mwingine ni yule ambaye nakuja naye kila Ijumaa. Nimemwomba na ameitika tuendelee kuwa na mimi siku ya Ijumaa, nisaidie ndani ya mwezi huu mtukufu. Tulikuwa tunasema kuelekea mwezi mtukufu, sasa hatimaye tuko ndani ya mwezi mtukufu. Je, nini faida zipi ambazo tunazipata katika mwezi huu wa mwezi Ramadhani? Nikiamini kabisa kwamba mpenzi mtazamaji, si kwamba ufahamu haya, lakini tunaambiwa kwamba tukumbushane katika haya na kila siku na siku na siku. Sisi ni binadamu, tunakajikwaa tukadondoka tukasahau, lakini tunapokumbushana basi tunarejea katika mstari ambao unahitajika. Nikukaribishe Sheikh, karibu sana ustazi wangu. Karibu tuzungumze pamoja, tuongee na Waislamu na wale wasio Waislamu waweze kufahamu faida za mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile kuweza kuzungumza na wale ambao sio Waislamu na magari wanaweza kuwasaidia wenzetu wa Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba labda nini tungeomba sifanye ili kufanya mwezi hao wenzetu katika mwezi huu uwe mwezi kidogo wepesi. Tunaamini kabisa wanapokwazwa wakilalamika pembeni, manake wanaharibu zile somo zao. Labda tuzungumze nao sasa hivi. Karibu.
Asante kaka Albert, nianze kwa salamu ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehma na kwa ukarimu wake na kwa utukufu kajalia tukaweza kupata tena fursa hii ya kukutana asubuhi hii kwa ajili ya kufikishana na kukumbushana wajibu wetu kama wanadamu. Lakini pia nimshukuru kaka Albert Allah ambaye katujalia kuweza kupata fursa, tumo ndani sasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulivyosema, tulikuwa tunazungumza kuelekea mwezi wa Ramadhani, sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na masahaba na ali zake ambao wamefanya kazi kubwa sana kueneza Uislamu katika dunia yote hii. Kaka Albert, tunatakiwa tumshukuru sana Mungu sisi ambao tumepata fursa ya kupata kudiriki mwezi huu wa Ramadhani, na tuseme ni ofa, tumepewa ofa na Mwenyezi Mungu ya kuudiriki huu mwezi wa Ramadhani. Ni ofa kwa nini? Kwa sababu kaka Albert, dunia imekwisha. Dunia imeshafika mwisho, lakini ni vigumu watu kuelewa kwamba dunia imefika mwisho. Mimi kaka Albert nimetumia zaidi ya miaka 3 sasa nasoma somo linaloitwa Islamic Eschatology. Islamic Eschatology ni somo ambalo kwa Kiarabu inaitwa ilmu akhiru zaman, au ni somo linalozungumzia mwisho wa dunia, mambo ya end of times. Ipo Christian Eschatology, hapo Wakristo nao wana utaratibu katika Biblia imezungumza mwisho wa dunia, mambo yaliyozungumzwa na manabii waliopita, Nabii Isa, Nabii Muhammad na wale waliotangulia walizungumza mambo mengi sana ambayo yatajitokeza katika dunia hii itakapokuwa imefika mwisho. Sasa kwa mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu tumepata ofa kwa wale ambao bado tuna amani ya kufikiri na kufanya maamuzi ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuwa mfuasi wa shetani. Tuna siku 29 au 30 kufanya maamuzi. Kama utafanya maamuzi sahihi ya kumwelekea Allah, basi una nafasi ya kipekee ya kutubia. Mwaka unaokuja ni sehemu chache sana duniani ambazo zitakuwa na amani. Watu watakuwa katika misukosuko, watu watakuwa katika migogoro mikubwa sana. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani tuutumie sana, tuutumie vizuri kujipenda na kuumiza miili yetu, kufanya ibada, kufanya toba, kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira ili tuweze kupata rehema zake. Kaka Albert, mwezi huu wa 11 unafanyika uchaguzi wa Marekani. Najaribu kueleza kwa nini nasema hivi. Huu uchaguzi wa Marekani kwa vyovyote vile itakuwa ni baina ya Donald Trump au Hillary Clinton. Lakini wameandika katika mtandao wa BBC, wanasema kwamba ile one of the 10 global risk ni Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Ni vitu hatari sana. Watu wa uchumi wanasema kwamba Security, usalama wa dunia utakuwa mdogo sana kama huyu bwana atakuwa rais. Lakini kama hatakuwa rais, akawa rais Hillary Clinton, ni jambo tena zito kwa sisi ambao tunaamini vitabu vya Mungu. Mungu alipotuumba sisi wanadamu alituelekeza kwamba wanaume ndio watakuwa viongozi wa wanawake. Kwa hivyo historical haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza rais wa dunia, maana rais wa Marekani ndio rais wa dunia, atakuwa mwanamke. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ikitokea kipindi wanawake wakatawala wanaume, hiyo dunia inaongozwa na shetani, afadhali kuishi chini ya ardhi. Kwa hivyo kutatokea na machafuko, kwa sababu shetani anafanya shughuli zake kupitia wanawake.
Ina uhusiano gani hapo na huu mwezi mtukufu?
Kuna mahusiano, kwa sababu tukiyatambua haya mapema sasa hizi katika hizi kumi la mwanzo hili, tutaongeza jitihada. Wiki iliyopita nilisema kwamba ili mtu aweze kufanya toba, ziko njia tatu ambazo zinamfanya mtu ahamasike zaidi kutubia kwa Mungu. Moja, mtu akiwa mgonjwa sana, amelazwa, yuko kwenye drip, hawezi kuongea, ukimkumbusha kumuhusu toba anafanya haraka haraka. Lakini jambo la pili, mtu akiwa mzee miaka 70 kwenda mbele, anajua mimi umri wangu wakati wote nitafanyaje, nitakufa. Na ndio maana ukienda katika makanisa na misikiti Ulaya kumejaa wazee, kwa sababu hawana shughuli ya kufanya, wao wanaona kwamba muda wao umesha kwisha. Lakini jambo jingine ni pale mtu unapojua kwamba muda wako wa kuishi hapa duniani umeisha. Kwa mfano, tunapojua kabisa kwamba dunia imefika mwisho, hii itakuwahamasisha wewe kufanya toba kwa nguvu bila kusita. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza haya ili tuone kwa nini nasema kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni ofa. Lakini tukiacha hilo swala, hilo ni la kidunia. Kwetu sisi Waislamu ni muda wa kufanya toba ya kweli. Kwa nini? Kuna matukio mazito sana yanayotutokea sisi Waislamu. Mwaka jana mwezi wa Dhulhijja, wakati wa ibada ya Hija, haijawahi kutokea katika historia toka Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam amejenga ile nyumba ya Kaaba, ule msikiti wa Maka ule tunakwenda kuhiji pale. Mwaka jana wamekufa watu zaidi ya 4,000 kwa mujibu wa vyombo vya habari. Kwanza kreni lilipiga watu zaidi ya watu 150, alafu wakati wanamalizia ile ibada wanapiga mawe shetani, watu wakakanyagana wakafa zaidi ya watu 4,000. Kilichotokea sasa ni Waislamu tuna madhehebu makubwa mawili, Shia na Sunni, ambayo haya madhehebu makubwa mawili yanaendeshwa na nchi kubwa mbili za Kiislamu, Saudi Arabia pamoja na Iran. Mahusiano ya kidiplomasia baina ya hizi nchi mbili yakavunjika, na hizi ni super power countries katika nchi za Kiislamu. Kwa hiyo Saudi Arabia ambaye ndiye anayemiliki hija, anayeendesha, anayesimamia hija, haelewani na Iran. Na waliokufa wengi katika ile ibada ya hija mwaka jana walikuwa ni raia kutoka Iran, yani wa dhehebu la Shia. Sasa huu umesababisha mtafaruku mkubwa na kuvunja diplomasia, yani mahusiano ya kidiplomasia hizi nchi mbili. Wamekuwa katika mjadala juu ya hija inayokuja. Saudi Arabia ameshatoa tamko kwamba mwaka huu wa hija unaokuja, bado miezi mitatu, amepiga marufuku mahujaji kutoka Iran. Hili ni jambo hatari sana kwetu sisi Waislamu. Kama walikufa 4,000 na hizi super power country mbili na ndizo zinazogombana katika vita vya Yemen, ina maana hija ya mwaka huu itakuwa ni hija ambayo huenda ikatimiza kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la taqumu saa hatta la yuhajja albayt. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kiama kitasimama kwanza na hija itafanyaje? Itasimama. Hii inaonyesha kama wameshazuiwa Irani kwenda kufanya hija, huenda kama watakataa kwamba sisi hatukubali, hija ikapigwa marufuku, kwa sababu tutatokea vita vikubwa sana. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi muhimu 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 kwa mtu anayempenda na kumwamini Mwenyezi Mungu kutubia. Lakini jambo la mwisho kwa nchi yetu ya Tanzania, kabla hatujaingia kwenye faida za mwezi wa Ramadhani, nchi yetu ya Tanzania iko katika awamu ya 5 ya uongozi.
Nilikuwa nawasikiliza hotuba ya bajeti Dr. Mpango. Miongoni mwa vitu alivyonifurahisha sana yule dokta ni kuzungumzia swala la muda. So Tanzania tutumie vizuri muda, na mimi nawashauri wa Tanzania waumini tutumie vizuri muda. Mungu aliapia nyakati wadhuha walfajiri wala asri, aliapia mida ya asubuhi, aliapia mida ya jioni, akitufundisha nyakati. Katika Biblia kuna kitabu cha nyakati. Ni muhimu sana kujua nyakati.